Eshima yangu ya baba iko wapi? Ambaye ni Mungu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utatambua katika Mathayo sura ya 6 mstari wake wa 12, Yesu anaambia mitume, anasema hivi: mtakaposali musisali Mungu, lakini mtasali Baba yetu uliye mbinguni. Ina maana kuna utofauti ya baba aliye katika Agano la Kale na baba aliye katika Agano Jipya, sababu watu wa Agano la Kale walimchukua Mungu kama Mungu na ishara zilizofanyika zilifanyika kwa Mungu kama Mungu. Ndio maana utaelewa kuna wakati hasira ya Mungu ilikuwa inapanda, inainuka na Mungu anamaliza watu. Lakini wakati Yesu alikuja, alitaka wanadamu wabadilishe msemo ya kusema ya kwamba Mungu kwetu sio Mungu, lakini kwetu ni nani? Baba. Kuna mtu yuko ananielewa? Ndio maana Yesu akasema mtakaposali msali Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Alielewa ya kwamba hasira ya Mungu itakapopanda, tukimuita Baba, moyo wake utafanya nini? Utatulia, na anasema niko hapa una. Ndio maana niko ninatangazia mtu mmoja jioni ya leo ya kwamba kwa sababu Mungu kwako ni Baba, hautalia tena. Iko nakuja kupanguza machozi yako jioni ya leo, kwa sababu yeye tu ni Baba, kwa ubaba wake atapanguza machozi ya mtu mmoja jioni ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanadamu wote tuliozaliwa hapa duniani tulizaliwa na mtu anaitwa baba, lakini baba alichangia na mama akamzaa nani? Mtoto. Na mjua mmoja tu ambaye ni Yesu peke yake aliyezaliwa na mama bila baba. Ukisoma Luka 1:26, Biblia inasema mwezi wa sita malaika akamwendea mwanamwali mmoja aliitwa Maria na akamwambia ya kwamba umejaliwa neema. Unisikie vizuri? Hapa kuna kaufunuo nitakupea. Eti umejaliwa neema. Na hiyo neema ambayo ulijaliwa utapata mimba, na hii mimba utamzaa mtoto mwanaume ataitwa jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachonishangaza ni kwamba huyu aliyejaliwa neema, hii neema ikaleta vita kwake. Utaniuliza namna gani neema ilileta vita? Wanaume ambao tuko hapa, umemchumbia binti ukampana mali. Ulipompania mali, baada ya siku kidogo unaona huyo binti anakuwa na ujauzito, wala wewe haujamjua. Kisha anakuwa na ujauzito. Baadaye unakuja unamuikalisha, unamwambia nini, mbona niko naona unatema tema nini ujauzito? Baadaye huyo binti akwambia aseme eti nina mimba ya Mungu. Nani anaweza akakubali? Wanaume tuko. Nani mwanaume anaweza akakubali? Unaona tu binti anakuwa ashakuwa na ujauzito, kisha anakwambia aseme hii mimba sijajuana na mwanadamu ama mtu yeyote, lakini niko na mimba ya Mungu. Mimi sio kama naweza elewa. Ukweli sijui kama naweza elewa. Hivi Mungu akaanzaje? Mungu ukamwona? Kuna swali nyingi ambazo mtu anaweza akajiuliza. Na maandiko yanasema ya kwamba huyu Yusufu akakamata mpango wa kumkataa huyu mwanamke, ila Mungu akamtokea Yusufu usiku akatetea Mariamu. Na hii vita ya kwanza ya Mariamu ikatulia kulingana na jinsi Mungu mwenyewe alipigana. Unisikie hapa vizuri. Lakini Yusufu hakuelezea familia yake. Wakati familia ilitambua ya kwamba Maria na mimba, ilibidi wapane maelezo ya kwamba huyu amebeba ujauzito kwa aina gani ama kwa njia gani. Anaenda tena familia anasema nina mimba ya Mungu, Mungu akanipiga ujauzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ilimletea vita, lakini ninachofurahia ni kwamba wakati ambapo vita vyake vilivyoinuka, Biblia inasema ya kwamba huyu Mungu anayetetea akainuka. Ndio maana niko mimi natangazia mtu mmoja jioni ya leo ya kwamba vita ulivyo navyo haiko vita vya kawaida, ni neema uliyo nayo ndio inaripusha vita katika maisha yako. Kwa hiyo hiyo neema itakutetea tena, hiyo neema La Bwana libarikiwe. Hii neema ambayo ilikuwa juu ya kichwa ya Maria ilileta vita, lakini hiyo hiyo neema ilimtetea. Ndio maana niko nakwambia ya kwamba neema ambayo iko juu yako itafanya uchomoke. Hiyo neema ambayo iko juu yako itafanya uchomoke. Sema nitachomoka. Nataka nisikie mtu anasema nitachomoka. Neema haitaachilia nikufe, nitachomoka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo Yesu alipokuja, yeye alitambua ya kwamba kwa sababu sikuzaliwa na mwanadamu, nilizaliwa na Baba, nitafanya hawa watu waheshimu baba yao. Haleluya. Haleluya. Ndio maandiko yanatuambia hapa, kama mtoto anamheshimu babaye, mtumwa ama mtumishi anamheshimu bwana wake. Kama mimi kwenu ni baba, heshima yangu ya baba iko wapi? Mungu huyo anauliza. Je, unanielewa vitu niko nakwambia? Heshima yangu ya baba iko wapi? Ila shida tuliyo nayo sasa ndo hii. Kama Mungu kwetu ni baba, tunamjuaje huyu Mungu ili tumfanye awe baba katika maisha yetu, ili kwamba tufanye nini? Tumheshimu. Ni swali nauliza. Kama Mungu ni baba kwetu, tunawezaje kujua Mungu jinsi alivyo na mamlaka aliyo nayo na nguvu aliyo nayo, ili kwamba tupate kumheshimu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatambua na kujifunza niliposoma maandiko, nikaelewa ya kwamba Mungu hakutaka sisi wenyewe tumjue Mungu kama Mungu, na ndiyo kitu kilisababisha Mungu atutilie watumishi mbele yetu, au watumishi, ili kwamba watumishi watuongoze kumjua yule Mungu, ili tujifunze namna ya kufanya nini, ya kumheshimu. Sijui Mungu mnanielewa vizuri. Yaani Mungu hakutaka sisi wenyewe tujifunze yeye, akatuwekea watu mbele yetu ambao ni watumishi wake, ili kwamba wale watu wamjue yeye Mungu kwanza vizuri, watembee na huyo Mungu vizuri, kisha wakuja watuletee ule Mungu, ili kwamba ule Mungu tumjue na tumuheshimu kama Baba. Hapo ndo mimi naingia sasa katika somo langu. Hasa wakati Mungu aliweka wale watu mbele yetu ili kwamba tuwaheshimu na tuwatii na kuwasikiliza ili tumjue Mungu ambaye yuko ndani mwao, watu tunawazoea na kutokuwaheshimu wale watu ambao Mungu aliweka mbele yetu, inatufanya tusifikie malengo ya Mungu katika maisha yetu. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Yaani kuna uzoefu fulani ambao inafanya watu tunawazoea wale watu ambao Mungu ameweka mbele yetu. Huyu baba ambaye Mungu ameweka mbele yetu tunamzoea, na hiyo uzoefu ambao tunamzoea inafanya tusifikie malengo ya Mungu katika maisha yetu. Nielewe hapa vizuri sana. Wakati ambapo mwanadamu ama Mkristo ama mshirika anamzoea baba yake ya kiroho, upako iliyo juu ya huyo baba haiwezi tena ikafanya kazi ndani ya maisha ya yule mtu. Hata ungaliomba ya namna gani, hii upako haina tena nguvu juu yako. Kwa sababu gani? Umemzoea. Na hii kuzoea inafanya miujiza ya Mungu isitendeke tena katika watu, kwa sababu unapomuhofu huyo baba na kumheshimu, ndiyo baraka za Mungu zinafanya kazi katika maisha yako. Ukisoma Mambo ya Nyakati 20 na mstari wako wa 20, Biblia iko nasema ya kwamba huyu mfalme Yehoshafati alikuwa katika vita na akakuja jioni, alipopata neno la Mungu akasema, enyi wana wa Yuda, munisikie na msikie neno la Mungu. Mumwamini Mungu mtathibitika, lakini aminini manabii mtafanikiwa. Ina maana Mungu alifanya ya kwamba asibaki na baraka ama na mafanikio katika mikono yake, aiweke ndani ya wale watumishi ambao ameweka mbele yetu, ili kwamba watufunze na watufanye kwamba tufaniki, tuinuliwe na tuishi katika mafanikio. Shida ni kwamba atufikie Mafanikio kwa sababu gani? Tumewazoea. Tumefanya nini? Siyakusikia. Tumefanya nini? Angalia mweko karibu yako, nilijua kama hatasema. Tunafanya nini? Kama mweko karibu yako aseme, maana ni yeye miongoni mwa wale waliozoea. Sema tunafanya nini? Aha, tumewazoea. Bwana tusaidie sana. Ukimzoea baba yako, ukimfanya awe rafiki yako, si vibaya, ila kuna urafiki na urafiki. Unaweza kuta mtu ile urafiki inavunja heshima. Ndio unaweza kutana mtu anakutana mtumishi wa Mungu anamwambia iko aye pastor. Empoli, mkosefu wa adabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ni rahisi mtu akutane baba yake na mwambie aseme pastor, siku mingi haufike nyumbani. We. Nani alikufunza? Mungu atuhurumie sana. Na hivi vitu vinafanya ya kwamba tushindwe hata kujizuia kuwaongelea mabaya. Hakuna laana mu maisha kama mtu mwenye anaweza fika nyumbani kwake anaikala ndani ya nyumba, iko ndani ya sebule, anaanza ongea watumishi wa Mungu. Hakuna laana kama ile, kwa sababu huyo mwenye ataitowaka ndani ya nyumba yako tu, unajiloga, unaloga na watoto wako. Biblia inasema Mungu hakuwaruhusu wawaguse wala kuwanenea mabaya. Na unapoongea hata kwa ubaya, unaposema hata ni kwa uzuri, elewa ya kwamba unajiletea wewe mwenyewe shetani aote ndani ya nyumba yako. Sasa nikuulize, unawezaje kufanikiwa? Na watu tuko tu tunalia Mungu, tunamlilia Mungu, na Mungu anaangalia mafanikio niliweka ndani ya mtu wangu, wataipokea aje? Tunasoma kitabu Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Joshua. Ndio baba, muda wangu uko mfupi sana na ninataka mambo yote nilikuwa ndani ya moyo niongee. Joshua sura yake ya kwanza na mstari wa kwanza na wa pili. Tusikie Biblia inasemaje. Karibu.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa,
Aha. Hapa kulikuwa mtu wa Mungu anaitwa Musa. Lakini baada ya kufa kwake ilibidi kukua mtu mwingine mwenye ataendeleza taifa waingie kwenye mipango ya Mungu. Sasa hapa ameshakufa, Mungu anamuinua mtu mwingine. Anasemaje? Twende.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana,
Aha. Baada ya kufa kwa Musa, mtumishi wa nani? Sikiliza huku. Mtumishi wa nani? Yaani Musa alikuwa mtumishi wa mkombozi wa Musa, anakuwa mtumishi wa nani? Endelee.
Bwana akamwambia Yoshua
Mungu akainua Joshua akasemaje?
mwana wa Nuni,
Anasema Joshua mwana wa Nuni, lakini wewe si mtumishi wangu, uko mtumishi wa Musa.
mtumishi wa Musa,
Kuna mtu yuko ananielewa? Mungu aliita Musa kama baba. Kuna wakati Mungu alimfanya huyu Musa akuwe Mungu kwa Farao na Aruni aliye kuhani mkubwa yake akuwe nabii wake ama mtafsiri wake, kwa sababu Musa alikuwa na uzito wa kuongea. Alafu sasa wakati huyu Musa anakufa, kuliko Mungu amwachie Aruni.
Halo? Mumekutana na Mungu wapi? Nilijifunza na nikaelewa ya kwamba Mungu akiita mtu, ndani ya huyo mtu anatieka vitu ambavyo vitasaidia taifa kwa hiyo muda. Ndio maana hakuna wakati utasikia Mungu aliinua watu wawili kwa mara moja. Hapana. Mungu anainua huyu mtu huyu umoja. Mikataba yake na huyu mtu ikiisha, anamuondoaka mwenyewe, anainua mwingine, lakini hakuna watu wawili ambao waliinukaka mbele ya Mungu wawili mara moja. Haitakuwa. Sasa kama uko na hiyo moto moto, tulia. Watu wanasema balate, yaani shuka chini utulie. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti utakutana mtu kwa sababu nani anatoa unabii, nani anakuwa nabii? Kwa sababu nani anasimama, nani anakuwa mhubiri? Wewe mhubiri wapi? Wewe uko mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Na ndio hivyo Mungu alikuwa anawaita manabii wote na wale watumishi wake. Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa. Pia Elisha alikuwa mtumishi wa Elia na alikuwa anamuita bwana wangu. Alipoondoka Elia, Elisha akabaki na akakuwa bwana, na Gehazi akamwita nani? Bwana wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini watu kuna mchanganyiko ndani ya vichwa, na hii michanganyiko inatuvuruga na kutuzuia tusikutanane na baraka ambazo Mungu ametuandalia sisi watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpendwa, nilitaka niongee na wewe jioni ya leo ili kwamba uchenji namna yako ya kuishi na kutambua upako na utukufu ambao Mungu ameweka juu ya baba aliyekuongoza, ili kwamba ikufaidishe, ikutoe mahali na ikupeleke mahali. Usipoelewa hiki kitu, utaikaa hapa miaka na hautaona kama muujiza. Mimi nashauriaka watu hivi, ukiona vitu vinakukwaza sana na unaona hautaweza kuvumilia, kuliko ubaki unanungunika na hasira na nini na nini na uko unaongea vibaya, nyanguka, funga mikunga yako, chomoka, nenda, kuliko ubaki hapa ulaaniwe kubure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hautamchange sasa, kisha hautambadilisha kuliko basi ubaki unaongea. Chomoka, wende kwenye utafurahia wewe wanakuongoza, ufanikiwe kule kuliko kupoteza muda hapo. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Watu wanaongea, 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 wanaongea. Sasa wewe wakati unaongea, wewe unafikiria kama inabidi sisi tukue watu ambao tunakuchunga ili tukusaidie ama kukushauria, ama Mungu yeye mwenyewe yuko mahali ambapo uko unaongea. Sikia hii andiko. Hesabu. Hesabu sura ya kwanza mstari, sura ya 12 mstari wa 5. Nilikuja jioni ya leo ili kwamba nikusaidie wewe ambaye unahitaji kufanikiwa na Mungu katika madhabahu hii ya Ebeneza. Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5, utaruka 10 hadi 15.
Nasoma kwa jina la Yesu. Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
Yes.
Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa.
Sikia hii story. Ilikuwa nyumba yao ya kwao Musa ndio ilikuwa inaongoza taifa la Israeli kwa hii kipindi ambao walikuwa kwenye janga, wako wanaenda Kanani, nchi ambayo Mungu amewaandalia. Sasa siku moja wakakaa Miriam ambaye alikuwa mkubwa wake, dada yake mkubwa na Musa. Haruni pia alikuwa kaka yake mkubwa na Musa, nyumba moja, lakini mdogo ameteuliwa na Mungu. Unisikie vizuri. Mungu akampa mission ya kufikisha watu Kanani. Na wanapoenda, Musa akaleta mitindo akasema, Mungu aliniambia katika Israeli kusikuwe mwanamke mwenye ataolewa na taifa ingine. Kama mnataka muoane, muoane kati yenu. Kama ni binti ama ni kaka taoa, aoe binti aliye katikati yetu, kwa Sababu tusiingize miungu ya taifa lingine katika watu wa Mungu. Hapa sasa Miriamu inawezekana alikuwa shakuwa na miaka mingi anakosa mwanaume wa kumuoa, na kwa sababu alikuwa amezoea najua huyu ni mdogo yangu, akawaza naweza ongea kwa sababu upako ilikuwa imeshazoeleka, hiyo mipaka ya heshima ikavunjika. Sababu watu hatukawiana kuzoea. Ukiona baba anakuchekea mara pili unamzoea, unafikiria kama anakuwa rafiki yako. Sasa huyu Miriam kwa sababu ni mdogo yake, akaona vema akae aanze kuongea. Sikiliza kilichotokea.
Nasoma Hesabu 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Aha, twende.
Kisha Miriam na Haruni wakamnenea
Wakakala wanazoongelea Musa, twende.
Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakasema, Je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu?
Wakasemaje? Je, aseme ndiyo. Tunaitika kama Musa anaongea na Mungu, hatukatai, hatutafanya ubishi. Tunaitika kama nabii Elisha anaongea na Mungu, lakini anaongea yeye peke tu ndio anaanza anaongea na Mungu.
Hakunena na sisi pia?
Asa huyu Mungu hakuwa ananena na sisi pia. Anataka sikia kivipi? Ayo kama na mimi nakuwa na karama ya kulota ndoto, nikilota ndoto na mimi naona kama inakuwa ya kweli. Anaanza wetu ndio anaongea na Mungu. Sikiliza sasa.
Bwana akasikia maneno yao.
Musa hayupo, wanakaa ndugu wawili wanaongea. Mungu mbinguni akafanya kazi ya umbea. Sema umbea. Sema umbea. Mungu kumbe naye anafanyaka kazi ya umbea kwa wakati mwingine. Mungu akafanya umbea, akafanyaje?
Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwako juu ya uso wa nchi.
Ndiyo.
Bwana akanena ghafla na Musa.
Mungu akatokea Musa pale pale kwenye Musa anakaa. Musa hayupo, lakini Mungu akaenda kwa Musa, akaenda chonganisha watu kwa Musa. Akasemaje?
Akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu.
Hata gisi mnajidai na nyinyi mko watumishi. Gisi mnajidai na nyinyi mnaongea na mimi. Wote mwende kuhema kukutania, mwende kanisani, tuikale kule, tuite Mungu sasa tuone vile itakuwa. Twende.
Wote watatu mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema.
Bwana akashuka. Mungu mwenyewe akashuka kutoka mbinguni. Akashuka katika wingu. Anakuja tu, aliongea tu mtu wa Mungu. Akashuka akasema nini?
Akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili.
Ndiyo.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10 nasemaje?
Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema. Na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji.
Kuna neno ambalo unavuka pale. Ruka, rudia huko kutano ushuke kidogo. Kuna neno ambalo unaruka hapo. Hapo
Mstari wa 6. Kisha akawaambia,
Bwana akasema,
sikieni basi maneno yangu.
Asema msikie sasa, mimi niwafasirie vizuri. Kama mlikuwa mnatembea na mtu msiyemjua, msubiri sasa niwafasirie vizuri mikataba ambayo niko nayo na huyu mtumishi wangu Musa. Akasema,
akiwepo nabii kati yenu,
pakikuwa nabii atakuwaka katikati yenu, mimi Bwana
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
nitakuwa najifunua kwa huyo nabii kwa maono,
nitasema naye katika ndoto,
nitasema naye katika ndoto.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu
Haiko kama kwa mtumishi wangu Musa. Huyu yeye nitakuwa naongea naye kinywa kwa kinywa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Anza kwanza kupiga picha wewe mwenyewe unakaaka ukuongea watumishi wa Mungu, unaongea jinsi unajisikia. Wewe mwenyewe unachukuaka watumishi wa Mungu jinsi unajisikia. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Na hapo unapomaliza Yake. Ndio nakutana watu tulio nao makanisani ni kila siku wanalia, kila siku wanalia. Ulimwombea leo, kesho tena anaingia, kesho tena. Juu ya nini? Hawabadilikani. Ukikutana mtu wa mshirika mwenye mwaka huu iko hivyo hivyo, mwaka kesho iko hivyo hivyo, mwaka inafuata iko hivyo hivyo, umchunguze vizuri. Angalia aliye karibu yako, muulize uko salama? Haumuulize, umuulize vizuri, uko salama? Bwana turumie sana. Bwana turumie sana. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipoleta hiyo tofauti, wakati wingu tu inatoka inapanda mbinguni, huyu Miriam ambaye alikuwa anajidai nabii akakuwa na ukoma, tena haiko ukoma wa kawaida, ukoma ambao ulikuwa mweupe kama theluji. Baba alifundisha, aligusia Jumapili kuhusu ukoma, na hata nikwambie kama hakuna magonjwa duniani mbaya kama ukoma. Nakataka mwili, inaanza nakata vidole, nakata vidole, kila kiungo inaenda na katika, yaani iko kama mwili umekauka, kisha kila kiungo kinaenda kinajikata, kinaenda kinaanguka. Ndio ukoma ambao Mungu amemwachia Miriam kwa sababu aliongea. Kuna watu katika maisha yao mikono yao imekatika na ukoma wa kiroho, kwa sababu hata nikwambia ya kwamba katika dunia yenye tuko tunaishi, mambo yote tuko tunayapitia ni mambo ambayo yanajengekaka kiroho, kisha inavaa mwili, tunaishi kimwili. Sasa ulimwengu wa roho ukuhukumu, hata katika ulimwengu wa mwili unakaukaka. Ndio nasikia kama mtu alikufa kiroho, unajiuliza nilikufa mbona nikingana tembea? Unakutana vitu vyako vyote unavyovishika, hakuna kitu ambacho kinaenda. Kila kitu kimegoma. Kwa sababu gani? Kuongea. Na hiyo kuongea inafanya nini? Inaleta nini? Ukoma. Sema ukoma. Sema ukoma. Weka mikono yako mbili juu, sema e Yesu. E Yesu. Tunaomba rehema zako ziwe juu yetu kwa mambo tuliyoyaongea, kwa uzuri ama kwa ubaya, uturehemu. Bwana Yesu asifiwe sana.